E bana, watu wanauliza hivi, kati ya Zuchu pamoja na Anjella, who is the best? Nani anafanya vizuri? Lakini pia nani ambaye ana muonekano mzuri? Ukiangalia muonekano wa sasa hivi wa Anjella pamoja na wa Zuchu, nani ambaye ana muonekano vizuri? Of course kiukweli ni kwamba watu wengi sana wanajudge tofauti tofauti. Kila mtu anatamani okay, Zuchu anafanya vizuri, Anjella anafanya vizuri. Mpaka sasa wameweza kutengeneza utimu, na utimu huu ndio ule ule ambao uliweza kuanzisha uhasama uliopo sasa hivi kati ya Alikiba, Diamond, lakini pia Harmonize na wasanii wengine wengi, mpaka kufikia hatua kutokuwakubali wasanii wengine, lakini pia kugushi vitu vingi, kutengeneza maujanja ujanja ili tu msanii fulani afe kwa ajili ya utimu hawa. Na watu wengi wanadai kwamba social media, wale mafans sasa wa pembeni ndio wanaoua industry na wanaoharibu wasanii wetu. Tunaweza kusema hii kitu ni kweli. Kama sasa hivi mchuano uliopo ni judgment kati ya Zuchu na Anjella, nani ambaye ni bora, nani anafanya vizuri, kuachilia mbali ukubwa, ukubwa tunaweka pembeni, na watu wakizidi kumsifia Anjella ya kwamba this is her first time kwenye industry na anafanya vizuri, haogopi kamera, anaimba, anajiamini. Yani ni bidada ambaye anakuja kwa kasi, ni mchanga kwenye mziki, mchanga mbele ya kamera na udhaifu alionao, lakini anakuja vizuri na anajiamini mpaka watu wanaogopa, wanasema da, hii ni hatari. Tumeona hashtag nobody yake ambayo pia watu wamekuwa wakijudge tofauti tofauti, lakini watu wameizungumzia pia kulinganisha na ile hashtag nobody ya Zuchu pamoja na Joeboy ambao sasa hivi na miezi 6 kwenye industry. Watu wanauliza vipi hii imekaaje? Ina maana kwamba kati ya Anjella na Zuchu nani ambaye yuko vizuri kwenye ngoma ambazo wanachanganya ngeli ndani yake? Maana tumeona ile ngeli ambayo Anjella ametumia, basi tunaweza tukasema wengi sasa hivi wanatumia ngeli ama lafudhi ya Kinigeria kwenye kutumia lugha ya Kiingereza, na wengi wanajiuliza ni kwa nini, kwani nini ambacho wamegundua sasa hivi wasanii, kwa sababu imekuwa kama ladha ya mziki wa Kinigeria ndio sana sana inachukuliwa kubongo, na hii inaweza pia ikapelekea basi tuzo kuchelewa sana, zile tuzo kubwa kwa upande wa kibongobongo, kwa sababu wanafanya kama copying kidogo, kwa sababu ladha tuliyosikia kutoka kwa Anjella ni kweli. Ukiingia kama bidada Simi utakuta Simi naye anaitumia ladha hiyo hiyo, lakini ukiingia tena kwa wadada wengi ambao wanafanya vizuri katika industry ki Nigeria, tukimzungumzia tena Jennifer, utakuta pia ni bidada ambaye anaingia mule mule ambapo Anjella naye sasa hivi ameamua apite na lafudhi ya Kiingereza kutoka huko pande za Nigeria. Mimi nimekusogezea hiyo story, utuchambulie pia na wewe kupitia comments zako, tuambie hivi kati ya Anjella pamoja na bidada Zuchu, kama hivyo ambavyo tunazidi kuona sasa hivi, who is the best, nani anafanya vizuri bana? Kwa sababu sisi tunajua tunajaji vitu tofauti tofauti, tunajaji muonekano wa bongo ndo kawaida yetu, tutaanza kudefine uzuri ndo kawaida yetu, unajua ile mtu kuwa presentable tunasema hivyo kunoga ile, lakini pia tutaanza kuchagua dancing, kama mtu anajua sana kuvunja kudance nini, lakini kiukweli sio siri kwamba Anjella hawezi kufanya hivyo kuliko Zuchu, yani kwamba Zuchu kunengua ataweza zaidi kuliko Anjella, kwa sababu Anjella kidogo ana madhaifu ya kimwili, lakini tukija kwa Zuchu anaweza kwa sababu mwepesi, lakini pia hana madhaifu yoyote tofauti na Anjella. Tukija upande wa pili tutaangalia basi pia kuhusiana na uvaaji. Kama kawaida tunajua msanii ni appearance, yani lazima awe presentable kuanzia mavazi, kuanzia sura, kuanzia unywele, kuanzia makeup, kuanzia kucha. Hivyo basi tutasema kabisa ya kwamba Zuchu ana brand ambayo imejipanga, imekamilika na chapa kidogo zipo. Hata na Anjella pia tunaamini kwamba kwa siku za usoni basi atazidi kunoga zaidi, kwa sababu brand aloko nayo inazidi kumsupport, naye pia anazidi kujitahidi kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni mtetezi wako ni na unafanya kusubscribe na kutana notification, lakini pia unatupa majibu yetu kuhusiana na huo mchuano hivi kati ya Zuchu na Anjella, nani sasa hivi kanoga? Pande zote tunazungumzia kwenye muziki, kiindustry, mafanikio, lakini pia na appearance. Bye bye.